Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amempongeza Rais William Ruto kwa kutotupilia mbali mtaala wa umilisi wa CBC, akisema kuwa mtihani wa kitaifa unatarajiwa kuanza Novemba na matokeo kutangazwa hapo Disemba. Magoha amesema ni wazo zuri kutoa nafasi kwa Wakenya kutoa maoni yao kuhusu jinsi mtaala huo unavyoweza ukaboreshwa. Akizungumza wakati wa sherehe ya siku ya walimu duniani na muungano wa KNUT, Waziri Magoha amesema kuwa jopo lililopewa jukumu la kuangazia mtaala huo litasaidia kuboresha mfumo huo wa elimu.
Where I want to thank His Excellency the President, William Samoei Arap Ruto, for having decided that CBC is not going anywhere and that it is going to be revised and looked into. That is an intellectual talking, because you know as well as I do that there is nothing perfect. Somebody tells you that something is perfect, that person is a fool.
The employment of the 58,000 teachers, as was proposed in the Education Charter, we pray that the strength of His Excellency, the President of this country, come to fold and we have these teachers employed so that we ease the understaffing of teachers in this republic.
I will be pushing for the abolishment of the compulsory delocalization that has disenfranchised our teachers, because I believe that if we do not look out for our teachers, we do not care about the next generation of leaders.